Timu ya Ayo TV tumefika maeneo ya Mbezi Beach katika msiba wa ndugu wanne ambao walipata ajali wakiwa wanaelekea Kilimanjaro. Walipata ajali pale mkoani Pwani na kufariki wote wanne, ambao kwenye familia yao wako wanne tu, nikimaanisha kwa baba yao pamoja na mama yao. Waliofariki wanne katika familia yao walikuwa wao wanne tu, nikimaanisha alikuwepo kaka pamoja na dada zake watatu ambao ndio wamefariki katika ajali hiyo. Tumefika hapa Mbezi ambapo ndipo msiba ulipo na tumeweza kuzungumza na msemaji wa familia kwa sasa aweze kutupa ratiba nzima ya mazishi katika msiba huu. Pole kwanza na msiba.
Asante, tunashukuru.
Labda kwa mtu ambaye ndo anapata taarifa kwa sasa, unaweza kutukumbusha ni watu wangapi na majina yao?
Tumepoteza watu wanne wa familia moja, wote ni watoto wa mzee Hamisi Msuya. Wa kwanza ni dada Sia, wa pili ni Nechi, na Sia alikuwa NSSF, Nechi alikuwa Absa. Watatu anaitwa Diana, yeye ni mjasiriamali, na wanne ni Dr. Nora, ni wakili na shughuli zake alikuwa anazifanyia Mzumbe.
Labda mpaka kufikia sasa hapa msiba ni misiba yote minne, ratiba zake ziko hapa.
Kimsingi tunaweza tukasema hivyo kwa sababu tulivyotoka jana kuwahifadhi mochwari wote tulikuja hapa, lakini dada Diana ana mji Twangoma, ameolewa, wako Twangoma. Kwa hiyo wao pia kule wanaendelea na msiba kutokana na majirani wamekaa kwa ajili hiyo. Lakini kwa misiba hii mitatu, Nechi, dada Sia pamoja na Nora, tuko hapa Mbezi. Na hata asubuhi tulikuwa na mume wa Diana hapa, ameondoka nadhani muda sio mrefu.
Ratiba ikoje sasa ya mazishi?
Ratiba tumeifanya adjustments. Mara ya kwanza hapo awali tulisema tutaaga mwili wa kaka Nechi kesho Lugalo. Itabaki kuwa ni kesho kuaga mwili wa Nechi, lakini tumebadilisha, badala ya kutumia viwanja vya Lugalo hospitali, mwili wake utaagwa kwa ibada maalum itakayofanyika KKKT, kanisa la Kiluteri Kijitonyama. Na tunategemea misa, ibada hiyo itaanza saa 6:30, na baada ya hapo tutaanza msafara wa kuelekea Ugweno. Tunategemea kuanza safari kuanzia saa 10 kwenda Ugweno kwa ajili ya mazishi ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili. Na baada ya mazishi hayo tunategemea kurudi Dar es Salaam siku ya Jumatatu tarehe 7, ambapo tutarudi na mama na baba wa marehemu kwa ajili ya kuzika sasa wapendwa wetu watatu ambaye ni Sia, Diana na Nora. Wao watazikwa hapa Dar es Salaam, na kimsingi Jumatatu watatolewa mochwari. Baada ya kutolewa mochwari, Diana atapelekwa nyumbani kwake Twangoma. Sia pamoja na Dr. Nora watakuja hapa Mbezi. Kwa hiyo tutakuwa na kesha hapa nyumbani, kisha tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya 8/8, tutawaaga, tutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya hawa watatu katika viwanja vya golf vilivyoko Lugalo, viwanja vya jeshi. Na baada ya hapo tunategemea kuwalaza katika makaburi ya Kondo Ununio.
Okay. Labda kwa upande wako wewe binafsi, umewafahamu hawa watu kwa muda gani, na unaweza kwa namna gani unaweza ukanielezea kwako walikuwa ni watu wa aina gani?
Nitamzungumza zaidi dada Sia kwa sababu yeye ndo nilimuona wakati nafanya, wakati huo na mimi ni mwanafunzi wa field, nimetoka chuo naenda kuomba field NSSF, alikuwepo. Lakini baadaye nimejikuta na mimi niko kwenye mfuko nafanya kazi. Ni dada wa upendo. Upendo, saa zote anataka kuona watu wana raha, na saa zote Sia akitokea Sia, kitu cha kwanza unachokiona ni smiling face. Kwa hata hapa ninavyoongea ninachomuona ni dada mrembo alisimama mbele yangu anatabasamu. Mungu alimbariki hilo. Alikuwa na upendo wa ajabu na hakuchagua mdogo, mkubwa, na mara zote alitaka kuona watu wana furaha.
Ni mtu ambaye atakuencourage chochote unachokianzisha, atakuja atakusupport kwa maneno ya kukuonesha kwamba you can do it and you can proceed. So that's Sia.
Na ameacha watoto
Dada Sia hakuwa na watoto.
na hao wengine.
Dr. Nora na watoto wawili mabinti, Nechi ana watoto wawili na Diana na watoto watatu, wakaka wawili na msichana mmoja.